Wanafunzi wawili wamekuwa kidedea kwa alama sawa katika mtihani wa kitaifa KCPE kama ilivyoashiria matokeo yaliyotangazwa rasmi hii leo na Waziri wa Elimu Amina Mohamed.
Wanafunzi hao ambao ni Rollins Odhiambo na Olive Mwea wamepata alama hizo ambazo ni jumla ya alama 400 kunradhi 53 kati ya jumla ya alama 500, na ni wanafunzi ambao ni kati ya 12,000 na zaidi waliopata alama hizo.
Sharon Barang'a anatueleza mengi kuhusu matokeo ya leo ambayo yameonyesha kuimarika ikilinganishwa na matokeo ya mwaka jana.
Ni mara ya kwanza matokeo ya KCPE yanatangazwa mapema kiasi hiki. Mwaka huu watahiniwa zaidi ya 12,000 walipata zaidi ya alama 400 ikilinganishwa na mwaka jana, idadi hiyo ilikuwa 9,800. Mwanafunzi bora zaidi miongoni mwa wale wenye mahitaji maalum aliibuka na alama 446 huku wengine 7 wakipata zaidi ya alama 400.
This year, the top candidate scored 453 marks. So we had two candidates that scored 453 marks. I'm happy to note that the number of candidates scoring 400 and above marks in 2018 has shot up significantly, a clear indicator that the number of quality grades is rising.
Na wadau wanasisitiza kwamba hakuna aliyefaulu kuiba mtihani wa mwaka huu, ingawa tume ya kuwaajiri walimu TSC imeapa kuwaadhibu walimu waliojaribu kuiba mtihani.
We always say there will always be the flip side. We shall also be instituting disciplinary action on 26 teachers found to have abetted exam irregularities during the KCPE exam irregularity, I mean season.
This examination has been credible, it has not leaked, it was set by Kenyans and managed by Kenyans.
During the monitoring exercise, our vigilant teams discovered 4 candidates guilty of impersonation. These 4 will have their results cancelled. They will, however, be allowed to sit for their exams next year.
Kila mtahiniwa aliyefanya mtihani wa mwaka huu amehakikishiwa nafasi ya sekondari.
In January, we shall make sure that the resources that they require to be in school will be in school. As we are all aware, we pay 22,000 shillings per child. We shall make sure that money is there. We shall make sure that the necessary books are there. We are giving that commitment so that, just like last year, we make sure every one of our children, every one of that child will be in Form 1 next year.
Shughuli ya kuteulia wanafunzi nafasi katika shule za upili itazinduliwa Disemba 3. Waziri wa Elimu anasema kuwa wakati huu uteuzi utafanywa kwa mkumbo mmoja pekee, huku wanafunzi wakitarajia kupokea barua zao za mwaliko kabla ya Krismasi. Zaidi ya wanafunzi milioni 1 walifanya KCPE ikilinganishwa na mwaka jana walipokuwa 993,000. Hata hivyo, mwaka huu wanafunzi 8,347 hawakuweza kufanya mtihani kwa sababu tofauti. Sharon Barang'a, NTV.